Siku kadha baada ya wawakilishi wadi watano waliokuwa wamepiga kura ya kumwatua gavana Abdi Guyo kujiunga naye na kuahidi kushirikiana naye, hatua hiyo imeshabikiwa na Amina Abdi maarufu Baby Hustler ambaye ni mwanaharakati na mkazi wadi ya Bulapesa. Kwa mujibu wake ni kuwa hatua hiyo ni ya umuhimu kwa umoja wa gatuzi hili.
Kwa majina naitwa Amina Abdi, jina maarufu ambaye inajulikana naye naitwa Baby Hustler. Mimi ni mkaazi wa Isiolo, natoka kwa ward, the oldest ward ambaye ni Bulapesa. Kwanza kabisa ningechukua fursa hii na nafasi hii kuwarudishia pongezi wale ma MCAs walirudi waweze kushikana na governor watuendeleshe mbele. Nimefuatilia na nikaona tusiweke siasa kwenye roho, bali tuweke siasa kwenye lungs, ambapo siasa isikuje ikatukosanisha sisi. Siasa ni ya kuja na kupita, na wakati wa siasa haujafika. Wakati wa siasa ukifika, kila mtu ataenda kwa mrengo na mwelekeo ambaye anataka. Na Kenya ni nchi ambaye iko ni ya demokrasia. We are democratic, yani tumeendelea kidemokrasia ya kutosha. So watu hata ukiwa unachagua mtu fulani, wakati wa siasa ikifika ambaye ni 2027, mtu ana haki ya kuelekea mahali anataka. Lakini kwa saa hizi nadhani ni wakati wetu wa kutaka maendeleo. Tukipoteza muda hii kidogo, tuanze kupigana pigana sisi wenyewe kwa wenyewe, ama kukosana sisi wenyewe kwa wenyewe, ama tuingize siasa kwetu sisi wenyewe kwa wenyewe, tunarudisha nchi yetu nyuma.
Akizungumza na Kamachu TV, Baby Hustler amepongeza hatua ya gavana Guyo ya kusema kuwa yuko tayari ya kufanya mazungumzo na wawakilishi wadi wote, huku akiomba wawakilishi wadi hao kusikiza wito huo ili washirikiane.
Na nimeshukuru kwa vile juzi nimesikia maoni ya gavana wetu kwamba ako tayari ataenda kwa kila kiongozi ambaye amechaguliwa, wakae chini waweze kujumuika pamoja, waweke differences zao kando, waweze kutuendelesha sisi mbele. Mimi nikiwa mwajiri na nikiwa mimi ni mpiga kura, ninapongeza hiyo pia. Ya tatu, wale ma MCAs wetu wachache ambao wamebakia nje, ningewahimiza waweze kurudi, waungane na governor, washikane differences zao, wamalizie kule bedroom. Sisi tuko nje, tusikuje tukasikia chochote. Hakuna binadamu maybe hana nini, lakini washikane waweze kutuendelesha sisi mbele. Yetu sisi ni maendeleo, si kitu ingine kwa saizi. Sisi hatuna haja na siasa kwa saizi. Mambo ya siasa iliisha, sahii tunaongojea nini? Maendeleo. Nahimiza wale ma MCAs, especially MCAs wa Kenya Kwanza, hii serikali ambayo sisi ndio tuliunga. Mnajua hii zone ni zone ya UDA. Hii si zone ya chama ingine, hii ni zone ya His Excellency the President William Samoei Ruto. Na ninafurahi na ninashukuru kwa vile gavana wetu naye yuko kipao cha mbele kusupport manifesto ya His Excellency the President. So ni jukumu yetu sisi kama Kenya Kwanza kuambia MCAs wetu wale wako kwa Kenya Kwanza waweze kurudi, washikane na governor, waweze kuendelesha hii manifesto iendelee mbele.
Aidha, ameeleza umuhimu wa bunge la kaunti kurejelea vikao vyake ili kutekeleza majukumu yake kama vile kupitisha bajeti.
Vile tunasikia fununu kwamba budget ya county bado imekwama. Imekwama kwa nini? Imekwama kwa ajili ya sindikizo ya vita baina ya viongozi ambayo wako kwa county assembly. So sisi tunahimiza MCAs waangalie hata kama they are the first step of oversight, lakini kuna stage inafika unaangalia maslahi ya ule mwananchi ambaye amekujenga na ule mwananchi ambaye amekupigia kura. So sisi hatutaki vitu zetu zikuwe stacked, hatutaki maendeleo yetu ikuwe stacked. Wafanye kila mbinu waweze kuwa na umoja. Umoja ni nguvu. Kama kuna chochote maybe iko katikati yao, wamalizie kule ndani, wasituletee sisi nje, wamalizie kule ndani.
Waweze kupeana second chance na waweze kupeana yani mwelekeo, kila mtu aweze kukaa kidugu.
Mwisho ameshabikia baadhi ya miradi ya maendeleo ambayo inaendelezwa na serikali ya Gavana Guyo haswa katika wadi ya Bulapesa.
Na umeona hata kujuzi kwenye runinga ya KTN, actually tuliona documentary kidogo ambayo ilikuwa inatuonyesha mambo ya siasa, mambo ya maendeleo, the mega projects ambaye zimeisha, zile zimekamilika na zile hazijakamilika na zile bado ziko barabarani. So sisi tunangojea ma projects kama hiyo ambaye zitatuendelesha mbele. So gurudumu ya maendeleo, dereva wetu akiwa ni governor, maconductors wetu wakiwa ni MCAs, sisi ni maabiria. Na abiria anataka ule dereva ambaye ako na kondakta wazuri, na hawa kondakta ni ma MCAs wetu. Dereva wetu anaendesha gari vizuri, ma MCAs naye muwe ma conductors wema. Hiyo yangu ni kurudisha shukrani na kujumuika na wananchi wenzangu tuweze kuendelea mbele. Sisi ambaye ni ward ambaye ilikuwa na umaskini ya hali ya juu, the percentage of poverty iko very high kwetu, na sio siri, hii ndio mara ya kwanza sisi kuja kuwa kwenye mwelekeo, kuja kuwa kwenye nuru, kuja kuona maendeleo.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.